Usitake tufanane, usipende kujilinganisha. Kuna ile hali ya binadamu mwingine kutaka yeye afanane na mwenzake, au mambo ambayo anayafanya anataka na mwenzake ayafanye vivyo hivyo, au jinsi anavyochukulia, anavyotazama, anataka mambo yaende hivyo hivyo, au kama ni hukumu inatakiwa itolewe, anataka hukumu itolewe hivyo hivyo anavyofikiria. Katika maisha yetu ya kila siku, katika taifa huwa kuna katiba, na katika asasi za kiraia kuna kanuni na katiba ndogo ndogo, vile sheria ndogo ndogo au tunasema bylaws ambazo zinatumika katika kuongoza vitu vyetu vinavyotuzunguka kila siku. Na mara nyingi unakuta sehemu hizi za jamii hizi na changamoto nyingi sana. Kuna mtu anaona mwenzake kafanikiwa jambo fulani, anataka naye afanikiwe vivyo hivyo, kitu ambacho sio sawa. Katika maisha yetu ya kila siku yana changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto hizo zinazotuzunguka ni pale ambapo binadamu akitaka tufanane au anapenda kujilinganisha na ni lazima awe kama mwingine alivyofanya. Ndugu zangu, hapo kuna madhara mengi sana ambayo tunayatengeneza kwenye mfumo wetu wa maisha. Ukitaka kufanikiwa vyema kwenye mfumo wako wa maisha, hakikisha unasimama wewe kama wewe. Jitahidi uwe wewe, ishi uhalisia wako, ulinde ubora wako. Unapokuwa unafanya kitu kwenye uhalisia wako, na sisi tutaishi na wewe kulingana na uhalisia wako. Unavyoishi kwenye mfumo wa kukopi mfumo mwingine wa mtu mwingine unataka kufanya wewe, sasa tutaona ni bora tukamsikiliza au tukamfuata yule anayefanya original, huyu anakopi. Na mara nyingi hapo tunapoteza ule uhalisia wetu, na kwenye mafanikio ya kufika mbali inakuwa ni mtihani sana. Ndugu zangu, ni sehemu ya kujipima. Jiamini, kile unachokifanya ni kikubwa sana na kina nafasi kubwa sana ya mafanikio. Usije ukaona hicho unachokifanya ni kidogo, labda hakina nafasi. Usijidanganye. Kila kitu kina uhalisia na kina uwepo wa Mwenyezi Mungu amekiwekea makusudi yake. Pambana, ongeza juhudi, tutafika. Jambo lingine, kutengeneza migogoro. Kuna ile hali ya kuwa na kukopi vitu vya watu au kutaka kufanana na umbile la mtu fulani. Unaona mwenzako ana umbile fulani, nataka na mimi niwe na shape kama yeye. Walikuwa kuna usemi mmoja unasema, ukiiga mtambo wa kunya utapasuka msamba, au ukiiga tembo kunya utapasuka msamba. Walikuwa na maana nyingi tu, walitufundisha wazee wetu kwenye mithali na nahau. Ni kwamba kwenye maisha ya kawaida ukitaka kufanikiwa, jitahidi sana kukwepa vitu vya kukopi. Japokuwa unaweza kuona kopi fulani iko sehemu, kitu fulani kiko sehemu fulani, lakini kifanyie kwenye uhalisia wako. Kukopi sio vibaya, kuiga sio vibaya, lakini pale unapotaka tufanane kama wewe unavyofanya, unawezekana kule kufanya kama kile kitu ambacho kinalingana, kwanza utatengeneza migogoro kwa sababu utakuwa umeiba copyright ya mtu, auishi kwenye uhalisia wako. Lakini ukiangalia kile kitu kiko vile, ukataka na wewe ufanye kitu kinachokwenda kwenye muundo wake kwa idea yako, inawezekana hata yule ambaye alifanya ukampita au ukamzidi. Ili kumzidi lazima ufanye zaidi, uwe mbunifu zaidi. Ndiyo njia ya mafanikio. Lakini ukitaka kwamba tunafanya haya nifanane na yeye, ndugu yangu, utatengeneza mgogoro ambao sio lazima. Hakikisha kwamba unasimama kwenye njia yako ambayo unakusudia kuifanya. Kingine ni kama tunavyosema kwamba unapokwenda kuiga vitu vya watu sana, utapoteza ubunifu wako. Utakuwa unaishi kwa kukopi tu vitu vya watu.
Kwa hiyo pia kwenye uhalisia tunapoteza kujiendeleza, tutapoteza taaluma zetu, akili, idea zetu nzuri tulizo nazo. Itapendeza kuishi kwenye mfumo ambao utakupendeza na utakufanya uendelee kuwa mbunifu zaidi na kuleta. Unaweza kuona hicho unachokifanya ni kidogo, kikubwa na kina thamani sana. Kiongezee tu juhudi, utafanikiwa. Na kuendelea kutaka kufanana na kupenda kujilinganisha kuna kushindwa kabisa, kwa sababu utakuta kwamba vitu vingi vimewekewa utaratibu na bado unataka kuendelea hiki, idea yako hujapenda itegemee. Kwa hiyo kinachokuja matokeo yake mwisho ni kabisa hapa utafikia hatua utashindwa kabisa na utakata tamaa na utaingia kwenye migogoro hiyo ambayo ni ya kukopi vitu vya watu. Watakusema vibaya, Watachukizwa na wewe na utaipima itakuwa ni kweli. Utapata makesi, utastakiwa bila sababu. Kwa hiyo utapoteza uhalisia wako, kwa maana kwamba kile ulichodhamiria kukifanya kitakuwa kimepoteza njia na wewe umepotea njia. Tupende kusimama kwenye njia ambayo tunaiamini, kwenye ubunifu unaouona. Tupende kujiendeleza, kujisomea, kusoma, kutembelea wengine, kuishi kwenye mfumo wa wanaojua na kukaa nao na kuomba idea zao wanafanyaje. Changanya na akili yako ulionayo, do it. Tembea, utafika pale ambapo unategemea kufika. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na jitihada. Lazima ujitahidi kufanya kitu kwenye ubunifu wako ili kuepuka ile dhana au ile hali ambayo tunapenda tufanane. Tuishi kwenye uhalisia wetu. Asanteni sana na karibuni sana.